Mtazamaji, sherehe za Krismasi zikiendelea kote ulimwenguni, mwalimu mmoja alichagua kutumia muda wake bila ubinafsi. Caroline Kisuge, mwalimu wa elimu maalum huko Rongo, kaunti ya Migori, alichagua kusherehekea na watoto wanaoishi na ulemavu. Rukia Bule ana mengi.
Krismasi na msimu wa likizo ni wakati wa kukaa na familia na marafiki. Lakini kwa mwalimu anaishi Rongo, Caroline Kisuge, aliamua kutumia siku hiyo na watoto wanaoishi na ulemavu.
They have a neurodiversity condition, autism, cerebral palsy, some are even having multiple disability. All of them are on diapers and they need full-time attention.
Caroline aliwakwepa familia yake na marafiki zake siku hiyo maalum ya kuwapikia watoto na kuwaimbia nyimbo za Krismasi.
I decided to spend time and put a smile on their face on this Christmas day so that they can also feel the motherly love, they can feel warm, they can feel celebrated, they can feel adored, and they can feel that they have a life like other children are having in the community.
Alisisitiza umuhimu wa kutowaacha watoto wanaoishi na ulemavu hasa katika msimu wa sikukuu.
My celebration with these children today will not just end here. It is going to be continued, and I'm in the process of training caregivers so that we can admit more and more children, so that most of the neglected and abandoned children can have a space where they are not discriminated against, a space that is stigma-free, a space that has got no barriers.
Caroline anawataka viongozi na serikali ya kaunti kuunga mkono mahitaji ya watoto hao ili wasipuuzwe. Rukia Bule, NTV.